Vibaya sana. Acha uasi katika nyumba ya Mungu. Pigia Yesu makofi. Nakaribia kumaliza. Nikupe mfano wa pili, na usikiwa unafikiri unaofahamu. Kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu. Umesikia habari za Nuhu? Nuhu alikuwa mkulima. Alipona akawa mwenye haki, Mungu akamponya na nyumba yake na yaani watu wanane. Alipotoka kwenye akalima, akanywa pombe, akalewa. Hakutakiwa alewe anywe pombe. Akalewa, akakaa uchi. Uchi. Alikuwa na watoto watatu. Mdogo alikuwa anaitwa Ham, ambaye ni baba yetu wa Afrika. Akaona uchi wa baba yake na alivyolewa. Akaenda akaeleza ndugu zake, jamani, baba amelewa. Yaani hali yake ni mbaya, yuko uchi kabisa. Yeye alipoona kosa alilofanya baba yake hakuona aibu wala hakutaka kuficha aibu ya baba yake. Ilidhihirisha alikuwa ni muasi. Unajua, unaweza kuonekana unatii mbele ya wazazi, lakini ukweli kwamba kwa ndani hautii. Na mara nyingi mzazi au kiongozi anapokuwa na makosa, ndipo huwa inadhihirisha nani anayetii na nani hatii. Yule mtoto akaenda kueleza mambo ambayo baba yake amefanya, akaongeza kwake dhambi ya kuteta na kushutumu. Unaona? Wale watoto wengine waliposikia baba yao yuko uchi, wakajisikia vibaya, wakachukua blanketi au vazi linalofaa, wakarudi kinyume nyume, wakaja wakafunika uchi wa baba yao bila kuangalia. Walijisikia vibaya. Wewe unaposikia mtumishi wa Mungu amefanya kosa, unajisikiaje? Baba yako unafurahia na kuanza kutangaza? Hiyo ni roho ya Hamu. Ni kweli baba hakutakiwa anywe pombe, alifanya kosa, lakini Nuhu ndiye alikuwa amepewa mamlaka na Mungu, yeye ndiye alikuwa mtawala wa dunia wakati ule. Kwa hiyo watoto walitakiwa watambue kwamba baba yetu ndiye mtawala wa dunia, ndiye mwenye mamlaka yote, lakini watambue pia kwamba baba ndio mkuu wa familia. Hawakujua, yule mtoto hakujua, anatangaza tangaza tu, na wewe si unatangaza tangaza tu, hujui. Sasa Nuhu hakutakiwa anywe, ni kosa alifanya, lakini bado Mungu alikuwa anamtambua kwamba Nuhu ndio mtawala wa dunia. Nuhu alipoamka kutoka kwenye ulevi wake akajua vile aliyofanya mtoto wake mdogo, akamlaani. Wa kwanza kulaaniwa katika dunia hii ni Nuhu, ni mtoto anaitwa Hamu, kwa sababu kutotambua mamlaka ya baba yake. Akamlaani mara hizi tatu, awe mtumwa wa ndugu zake siku zote. Na ndio maana Waafrika, unajua huyu ndiye baba yetu, ndio maana Waafrika hata asome awe na digrii ngapi, bado akienda kwa mzungu, ataenda kwa mzungu atamwambia mzungu, andika hii kitu namna hii, mimi nipe siku 2 tu, hizi zingine zote wewe chukua tu, mikataba ya ovyo na nini, ni kama na mambo ambayo alifanya baba yetu anaitwa Hamu. Unaona shida ambayo Afrika mnayo mpaka leo. Uasi ndio umeleta shida hii.